Name is Milan Kebi na leo tutakuwa tunaenda kuangalia upande wa course nyingine, tutakwenda kuangalia OpenClassrooms. Hii ni platform ambayo inakuletea course za bure lakini pia course za kulipia. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia namna gani ambavyo tunaweza kupata course za bure, ndio lengo letu. Tutakwenda kuangalia zile course ambazo ni nzuri, ambazo zina skills ambazo zinalipa. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia zile course zote ambazo ni nzuri. Kitu cha kwanza unachotakiwa kwanza ni kusubscribe kwanza kwenye hii button hapa nyekundu, kisha kutani on notification ili wa kwanza kutazama video zangu zote kipindi ninapoziweka. Okay, hatua ya kwanza ni kusign in. Nimekuwekea link hapo kwenye description. Kwa hiyo utabonyeza moja kwa moja na itakuleta moja kwa moja kwenye OpenClassrooms. Baada ya kusign in, utaweza kuenroll na nitaelekeza namna gani ambavyo unaweza kupata kozi zote hizi for free. Tunakwenda kuangalia namna gani ambavyo tunaweza kupata kozi for free. Kwa hiyo jambo la kwanza tutakuja hapa kwenye training baada ya kuhakikisha kwamba umefanya usajili wako na tayari umecreate account, tutakuja moja kwa moja kwenye training program, kisha tutakuja kwenye free access course, lakini pia tutakuja kuangalia katika upande wa diploma training program. Kwa hiyo tunakwenda kwenye free access course. Kisha hapa unaweza kuja kuchagua categories, kuna topic pia kuna language. Kwa hiyo hapa unaweza kuja ukachagua category, lakini mimi hapa nimechagua course. Then nitakuja hapa nitachagua kitu gani ambacho napenda kujifunza. Kwa mfano nitaka kujifunza course ambazo zinahusiana na masuala ya basic business, nitakliki hapa na then nitapata course zote ambazo zinahusiana na masuala ya business. Sasa twende hatua kwa hatua tuweze kuona ni kozi gani ambazo ni nzuri na kozi gani ambazo ni zina uhitaji mkubwa sana wewe kuweza kuenroll. Kuna develop your career plan, kuna build sales strategy for your freelancer business. Hii ni nzuri sana kwa wale ambao unahitaji kutengeneza uwezo mkubwa wa kuwa freelancer katika biashara, lakini hii inahusiana na masuala ya sales strategy. Kwa hiyo ni nzuri sana na video demand hours ni masaa 8. Kwa hiyo unaweza ukaikliki hii course, na kama ambavyo unaweza kuona unaweza kustart course hapa, lakini pia unaweza kuangalia table of content. Unaweza kuangalia prepare your business proposal, prepare your freelancer marketing action plan, convert your prospect into client, alafu then kuna certificate of achievement. Naweza kuonyesha mfano wa certificate of achievement ni kama huu hapa ambao unauona. Kwa hiyo baada ya kupata hii certificate unaweza kuiweka katika list ya zile certificate ambazo umezipata. Okay. Kwa hiyo hapo unapata certificate free kabisa ukisoma OpenClassrooms kwa hii course ambayo nimekuonyesha hapa ya build a sales strategy for your freelancer business, unapata free certificate, huhitaji kulipia hata shilingi 10. Na unaweza ukaanza kwa kustart hapa kama ambavyo unaweza kuona. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ambayo unaweza kustart, lakini pia unaweza ukachagua kozi nyingine ambayo unahitaji kusoma. Zipo kozi nyingi ambazo unaweza kupata for free, na naweza kusema OpenClassrooms ni mojawapo ya platform ambayo ina kozi ambazo ni nzuri, licha kwamba tu ya uzuri, lakini kwamba ina kozi ambazo ni strong sana, kwa sababu ukiangalia hata namna ambavyo wanafundisha, namna ambavyo wana training, Wanakupatia muda mwingi sana wa kuweza kujifunza kozi nyingi katika platform tofauti tofauti, na Openclassrooms unakuta zina masaa 9 au masaa 6 tu, then unakuta kozi nzima imeisha, ambayo unaweza kusoma kwa wiki mbili. Lakini uzuri wa Openclassrooms, kozi zake unasoma muda mrefu. Lakini pia zipo kozi aina tofauti tofauti. Kuna hii Drive Digital Transformation Program au Project. Kuna hii Prepare Professional Writer Document. Kuna hii Develop Your Career Plan kama ambavyo nilikuwa nimeshaisema. Lakini pia hapa tunaweza tukaja tukaongeza kitu kingine, tukaongeza career coaching. Tukaangalia kwamba kwenye upande wa career coaching kuna kozi gani nyingine ambazo zimeongezeka. Kuna land a job, kuna hii develop your personal job search strategy, kuna hii inasema lean to freelancer daily management. Hii ni nzuri sana kwa wale ambao wanahitaji kuwa freelancer kama ambavyo nilikuwa nishasema. Na kuna hii nyingine lean freelancer how to set up in the UK. Kuna hii find out what it takes to be a career coach, decode the entrepreneur DNA, launch your innovation venture, develop your venture, which digital job is made for you, how is digital world impact careers. Kwa hiyo hizi ni mojawapo ya, kwa hiyo unaweza ukaendelea kuongeza katika namna ambavyo unapenda kuchukua topic. Kwa mfano nitakuja kuongeza hapa kwenye designing, pia nitakuja kuchukua marketing and communications, pia nitakuja kuchagua project management na system network. Kwa hiyo nitaangalia katika zile kozi ambazo nazihitaji, kama unaweza kuja kuona hapo communication your idea through storytelling and design, project management. Ukiangalia zina masaa 6, masaa 8, masaa 10. Kuna hii discover digital marketing kwa wale ambao mnahitaji kujifunza masuala ya digital marketing, lakini pia kuna kozi ya hii SEO ambayo ni search engine optimization, ambayo ni drive traffic to your website with search engine optimization. Kwa watu wengi mlikuwa mkiniuliza namna gani ambavyo naweza kujifunza SEO, kwa hiyo hii ni kozi ambayo ni mahususi. Kuna develop social media strategy, kozi ipo ni masaa 10. Zipo kozi nyingi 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 sana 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 ambazo ziko kwenye hii Openclassrooms. Kuna hii manage your customer relationship with CRM. Kwa hiyo zipo kozi nyingi sana sana sana. Kuna hii kozi nyingine ya kujifunza namna gani ambavyo unaweza ku create web content, scale up your business with growing hacking. Kwa wale ambao mlikuwa mnapenda kujifunza masuala ya Facebook advertising campaign, kuna hii ya advertising campaign, launch an advertising campaign. Ni kozi ambayo ni nzuri, unaweza ukaichukua kwa enroll na ukapata certificate. Hizi kozi zote ambazo naambia guys, it's free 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 free. Lakini pia unaweza ukaja ukachagua lugha, either ni Kiingereza au Kifaransa, na ukaweza kuenroll hizi course. Kwa hiyo hakikisha kama unapata muda basi unaweza ukapitia kwenye hii Openclassrooms na uka sign in. Link nimekuwekea hapo chini kwenye description, wewe click tu itakuleta moja kwa moja kwenye Openclassrooms na utaweza kuenroll hizi course for free kabisa. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ili wa kwanza kutazama video zangu zote kipindi ninapoziweka. Kumbuka hizi course hazina limitation, unaweza ukaenroll muda wote na kusoma muda wote.